Kama shirika tumeshasanifu jumla ya kilomita karibu 3500 za ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Na kitu hiki kilifanyika kwenye miaka 2010, 2012 mpaka 2015 wakati wa awamu ya 4.
Ndio.
Tuna ujenzi wa reli ya Mtwara mpaka Melia Bay, Ziwa Nyasa, na inaunganisha matawi ya Liganga na Mchuchuma. Usanifu wake na upembuzi wa awali ulishakamilika. Una jumla ya kilomita 1000.
Okay.
Kuna ujenzi mwingine wa reli sasa ya Tanga Arusha Musoma.
Hizo zote ni na okay, lakini zitajengwa kwa mfumo wa SGR, standard gauge, okay.
Feasibility study zishakamilika. SGR zote. Yes, hii itaunganisha bandari ya Tanga pamoja na Musoma kupitia mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, sehemu ya Mkarama, mkoa wa Singida, Simiyu na kuelekea Musoma. Reli hii itaiunganisha vile vile machimbo ya Engaruka, kuna soda ash Engaruka, Minjingu, phosphate pamoja na nikeli Dutwa.
Okay.
Na vile vile reli hii itaenda kuunganisha reli ya kati kupitia Shinyanga. Huu usanifu ushakamilika.
Kwa hiyo hapa mmefanya yani strategically kabisa, mkijua kabisa hapa kuna hiki, hapa sio hivi hivi tu.
Strategically kabisa. Hapa kuna hiki tutasafirisha, sio hivi hivi. Na lengo la kuchukua ile trafiki ili tupate pesa.
Okay. Kwa hiyo itakuwa ni mizigo na watu au itakuwa zaidi mizigo?
Mizigo na watu, mizigo na watu.
Mizigo na watu, okay.
Yes. Tuna reli nyingine ambayo tushakamilisha usanifu wake ni kutoka Tabora kuelekea Kigoma. Na reli ina jumla ya kilomita 411. Na tuna reli nyingine tumesanifu kutokea Kigoma, kutokea Uvinza, Msongati Burundi. Lengo kuna nikeli Burundi. Kwa hiyo yenyewe inahitaji usafirishaji mkubwa na mizigo mizito.
Okay.
Reli nyingine ambayo tumeshasanifu ni ya kutoka Kaliua, Mpanda mpaka Karema. Na yenyewe tu standard gauge. Na yenyewe tushakamilisha. Kuna ujenzi mwingine wa reli tulishakamilisha ya usanifu wa reli kutoka Isaka kuelekea Rusumo mpaka Rwanda. Ina jumla ya kilomita 371 ndani ya Tanzania. Sasa tunachokifanya sasa hivi ni ujenzi wa phase 1.
Ambapo phase 1 inaanzia wapi inaishia wapi?
Phase 1 inaanzia Dar es Salaam mpaka Mwanza.
Okay.
Ina jumla ya kilomita 1219, na hii phase tumeigawanya kwenye vipande vitano.
Okay.
Kuna kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro kina jumla ya kilomita 300.
Ndio.
Kipande cha pili ni Morogoro Makutupora, kina jumla ya kilomita 422. Makutupora hii ni ya Singida.
Ndio.
Kwa maana yake kwamba tushafika Singida.
Ndio.
Kipande cha tatu ni Makutupora hapo Singida kuelekea Tabora, ambao sasa hivi serikali iko kwenye mchakato wa uzabuni na muda wowote unaweza mkandarasi anaweza akatangazwa na ujenzi ukaanza.
Ni Tabora sehemu gani?
Tabora mjini cha nne, no, cha tatu kinapoishia.
Ndio kipande cha nne. Cha nne kinapoishia. Okay, Dar Morogoro, Morogoro Makutupora, alafu Makutupora Tabora.
Tupora na Makutupora Tabora kina kilomita 368.
Tabora mjini. Okay.
Kipande cha nne ni cha kutoka Tabora sasa kuelekea Isaka, kina jumla ya kilomita 165. Zabuni zinaendelea. Na kipande cha tatu ambacho Mheshimiwa Rais mnamo tarehe 14 Juni 2021 aliweka cha tano, aliweka jiwe la msingi kuashiria ujenzi, na tayari sasa hivi ujenzi wake unaendelea.
Kipande cha tano ndio hicho ambacho unakisimamia sasa kama meneja mradi.
Ndio nicho nakisimamia, yes. Sasa picha kubwa ni nini?
Hiyo ni Isaka Mwanza.
Isaka Mwanza. Hiki kina jumla ya kilomita 341. Mpaka sasa hivi kwa vipande hivi vitatu ujenzi wake unaoendelea, serikali ishawekeza jumla ya shilingi trilioni 10.4.